Tunaanza majadiliano ya kutekeleza mradi wetu wa kuchakata gesi kwenda kwenye kimiminika ya mradi wa LNG. Mradi huu ni muhimu sana kwa nchi yetu na kila mtu anajua. Pamoja na kwamba tumegundua gesi nyingi takriban futi za ujazo trilioni 57.54, lakini gesi hii hatujaitumia kwa kiwango kikubwa kama inavyotakiwa kulingana na uzalishaji wake. Na nimeeleza wakati naeleza mwanzoni kwamba tumetumia chini ya 1% ya futi ya ujazo kati ya hizo 57.54, na tunatakiwa tuzitumie walau wastani wa nusu ya tulioigundua. Pamoja na kutumia gesi hii kwenye umeme, kwenye kusambaza kwenye majumba, lakini tuko chini ya trilioni 1 kati ya trilioni 57.54. Kwa hiyo tunahitaji kutumia hii gesi sana katika maeneo mengi, na sehemu kubwa ya kuitumia gesi hii ni katika mradi wa LNG, ambapo katika mpango kazi wetu tulijipangia kutumia walau tani milioni 10 kila mwaka kwa ajili ya ujenzi wa LNG. Kwa hiyo tukitumia LNG kwa maana kuzalisha vitu vingi ikiwemo pamoja na viwanda vidogo vidogo, tutatumia gesi yetu walau kwa wastani unaopanda kuliko iliko sasa. Kwa lazima tuitumie gesi. Sasa mradi huu lazima tuuendeleze. Sasa ni kweli umesimama muda mrefu, lakini sababu za kusimama zilikuwa nyingi na kila mmoja wenu anazijua, ikiwemo bei ya soko la gesi duniani ilivyokuwa ina fluctuate, kila mtu anasita kuwekeza. Hiyo nayo ilikuwa changamoto, lakini pia mnaijua. Lakini masuala ya kila mmoja kujihakikishia ananufaika na mradi huu, kwa kampuni kuhakikisha mnapata faida, kwa serikali na watu wake, upande wa serikali yetu wananchi wananufaika na mradi huu. Kwa ilikuwa lazima tupitie mambo mengi kabla hatujaendelea, na kwa vile taratibu za kupitia zimekamilika, ndio tunaona sasa kuna haja ya kuendelea na majadiliano. Ndio maana tumesema tunaanza majadiliano leo, na tumetoa miezi 6 kuanza kujadiliana kati ya timu yenu na timu yetu, na ndani ya miezi 6 ni matumaini mtamaliza majadiliano, tuingie hatua ya pili. Jambo la pili, kama kutokuwa na masuala yoyote ya ufafanuzi kuhusu ya kampuni kunufaika, kuhusu serikali kunufaika, kuhusu masuala ya kuchukua tahadhari ya masuala ya kisheria, masuala ya kimahakama, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiuwekezaji, mtayafafanua wakati wa kujadiliana. Kwa hiyo tusiulizwe tunataka kujua matokeo ya mikataba, mtayapata huko wakati wa kujadiliana. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kama nilivyoeleza, ni kwamba tunataka uwekezaji huu mkishaanza majadiliano, kuna kazi zingine ambazo sio lazima zisubiri majadiliano. Zipo kazi nyingine ambazo hazihusiani kabisa na majadiliano. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusubiri majadiliano yakamilike ndio kazi hizo ziendelee. Mathalan, wananchi ambako mradi utaendelea lazima waendelee kupewa ufahamu, wapewe, Kiingereza mnasema awareness, wajulishwe kuna kitu gani kinaendelea, nini wajibu wao, nini manufaa ya mradi, wanatakiwa kufanya nini, nini mipaka yao kwenye maeneo hayo. Hayo ni mambo ambayo lazima yaendelee kuanzia sasa, hayahitaji kumaliza majadiliano. Lakini kwa ujumla wake tunataka tuanze utekelezaji wa mradi huu haraka iwezekanavyo, mara tu baada ya majadiliano kukamilika. Tumekaa muda mrefu, sababu nimezieleza. Kwa ni matarajio yetu ndani ya miezi 9 hadi mwaka mmoja kutoka sasa, tunaamini utekelezaji wa mradi huu utakuwa umeshaanza rasmi. La mwisho niwahakikishie wawekezaji wote wa broko namba 1 na namba 4, broko namba 2 ambao ni Equinor, broko namba 2, broko namba 1 na namba 4 kwa maana ya Shell, na wadau wenu mlionao, kwa niaba ya serikali kwamba sisi tuko tayari kutekeleza mradi huu, na tunaona mradi huu kimsingi ungetakiwa kuanza kutekelezwa hata huko nyuma. Kwa tunataka twende kwa kasi zaidi. Waombe kwamba tujipange timu zote mbili, kutokwamisha wala kutokuchelewesha majadiliano ili majadiliano tumalize haraka. Mradi huu tunauhitaji sana, hasa kwa upande wa serikali, kama sehemu ya miradi mikubwa na ya kimkakati tunayotaka kuitekeleza. Tunafahamu uwekezaji wa mradi huu ni takriban bilioni 30 dola za Marekani. Tunafahamu unahitaji commitment kubwa, na kwa maana hiyo tunajua mtadedicate muda wa kutosha kwa sababu una uwekezaji mkubwa. Lakini tunafahamu mradi huu utaajiri watu wengi, zaidi ya watu 10,000 wataajiriwa na mradi huu.
Hasa wakati wa ujenzi. Lakini utakuwa na manufaa mengi mbali na kupata ajira, utalipwa kodi za serikali kwenye uwekezaji, lakini pia pamoja na uwekezaji kutakuwa na viwanda vingi vitakavyojengwa kutokana na kiwanda hiki, lakini itaongeza matumizi pia ya gesi siku hadi siku. Kwa hiyo ni mradi ambao una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Yale masuala yasiyohitaji majadiliano yaanze kufanyiwa kazi kuanzia sasa.
Tanzania wanautarajia mradi huu uwatoe kimasomaso katika maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa hiyo basi mimi naungana na Mheshimiwa Waziri ili kuhakikisha kwamba kwa nafasi yetu sisi tutaendelea kutoa ushirikiano na kufanya usimamizi mzuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho wanakitarajia kutoka kwetu kinapatikana. Tunawatarajia kwamba wale wote waliomo watafanya kazi hiyo na kuweza kukamilisha jambo hili kwa wakati.
Niaba ya Shell na wenzangu waliopo hapa kutualika, naomba tu confirm pia kwamba sisi tuko tayari kama walivyosema, pamoja na ndugu zetu wa Equinor tuko pamoja na tunataka tushirikiane na serikali pia ili huu mradi uendelee.
And I can assure that we are ready to come to the table to discuss. We are planning to set up a small team, give them a mandate so they are able to meet the timeline that you are putting up here. Yeah. So today, I must say, is a really big day for us in Equinor. So happy to be at the same table as you.